Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 2020 majira ya saa 10:30 jeshi la polisi mkoani Kigoma tulipata taarifa kwamba katika manispaa ya mji wa Kigoma, mkoa wa Kigoma, maeneo ya Gungu sokoni, kulikuwa na mfanyabiashara ambaye alikuwa ameingiza bidhaa za magendo kutoka nchi jirani na ilitajwa kwamba ni nchi ya Kongo, lakini pia mwananchi huyo alikuwa akiwauzia wananchi ambao ni wa mji wa Kigoma. Baada ya kupokea taarifa hizo, ufuatiliaji ulianza mara moja huko maeneo ya Gungu sokoni, ambapo tulifanikiwa kumkamata mtu aitwaye Abu Yahaya Rashidi, umri miaka 45, kabila Muha, mfanyabiashara na mkazi wa Masanga. Na baada ya kuwa tumemkuta, tulifanya upekuzi ambapo tuliweza kukamata sukari jumla mifuko 64 na madumu. Baada ya kupokea taarifa hizo, ufuatiliaji ulianza mara moja ambapo tulifanikiwa kumkamata Abu Yahaya au Rashidi, miaka 45, Muha, mfanyabiashara na mkazi wa Masanga. Na katika kumkamata huko tulifanikiwa kumpekua na kumkuta na jumla ya mifuko 64 ya sukari, ambapo kati ya mifuko hiyo 64, mifuko 58 ilikuwa ni ya kilo 25 na mifuko ya kilo 50 ilikuwa ni mifuko 6. Mifuko ya sukari iliyokamatwa ilikuwa na lebo ya kiwanda cha Kagera Sugar, lakini kiuhalisia ni kwamba sukari hiyo inadhaniwa kutoka nchi ya Kongo na ilikuwa imefanyiwa rebagging kama nitakavyoweza kuwaonyesha mifuko ambayo ilikuwa imetumika au tuliokamata. Katika tukio hilo kulifanikiwa kukamata pia mifuko tupu ya sukari ambayo imetoka nchi ya Uganda, ambayo ulikuwa ni mfuko mmoja, kutoka nchi ya Zambia mifuko 5, kutoka viwanda vya kwetu hapa, kwa mfano kiwanda cha Kagera Sugar mifuko 18, Kilombero Sugar mifuko 8 na nylon fupi ziko nylon tupu ziko 5. Kwa maana kwamba mifuko hiyo tupu ndo alikuwa akitumia kufaulisha sukari aliyoingiza kwa njia za magendo na kuihalalisha kama sukari ya Tanzania. Jumla ya sukari iliyokamatwa ina uzito wa tani 1.750 yenye thamani ya shilingi milioni 4,840,000. Aidha, katika upekuzi huo pia tulifanikiwa kukamata mafuta aina ya Oki madumu 80 yenye uzito wa lita 20 kila dumu moja, ambayo yameingizwa pia kwa kudhania kama ametoka nchini Kongo na hayana nembo ya ubora ya TBS. Mafuta hayo yana thamani ya shilingi milioni 4,440,000 na kufanya bidhaa yote iliyokamatwa kwa mfanyabiashara huyo kufikia kiasi cha shilingi milioni 8,524,000. Kitendo hiki ni kinyume cha sheria. Na taarifa zilizopo ni kwamba mtuhumiwa ameingiza bidhaa hizo kwa njia ya magendo au kwa njia isiyo rasmi na kukwepa kulipa kodi kwa lengo la kujipatia kipato. Ndugu wanahabari, ukwepaji huu wa kodi unarudisha nyuma jitihada za serikali za kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kuna hatari kubwa kwa bidhaa hizi zinazoingizwa kinyemera na bila kufuata taratibu, zinaweza kuleta madhara kwa afya ya watumiaji kwa Watanzania, hususan wananchi wa Kigoma. Upelelezaji wa shauri hili unaendelea na ukikamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani.